Lazima ucheke kwa sababu una dhahabu ambayo watu wanasubiria kuiona. Yeah.
Ni mchezaji wa namna gani kwa siku chache ambazo amekuwa kambini?
Amekuwa mchezaji ambaye huhitaji kumwangalia mara mbili, lakini na imani kwa watu ambao wanafuatilia tayari wameshaona nini ambacho amekifanya sehemu ambazo amepita. So ubora wake unajielezea kwa kile ambacho tayari ameshakifanya sehemu ambazo amepita. Yes.
Pengine kwa mechi ya kesho, kambi yako ukiitazama, wachezaji wako jinsi walivyo, morali yao, unaona inakwenda kuwa ni mechi ya namna gani kutokana na hali ya wachezaji wako?
Hakuna mchezo mrahisi kwenye ligi kuu ya NBC. Michezo yote ni migumu, hasa unapocheza ugenini pia. Kagera ni timu bora, timu nzuri. Yes, hawajawa na matokeo mazuri sana msimu huu, lakini usitegemee kuwaona wanakuja kinyonge. Wana motivation au motisha ya kuwa na kocha mpya kwenye benchi lao ambalo wamemtangaza siku ya jana kama sio juzi. Coach Fred Flex Minziro. Kuna watu kwenye technical bench ambao wana experience kubwa. Juma Kaseja yuko kwenye bench, mmoja wa watu ambao ni icon ya mpira wa Tanzania. So wana watu wengi ambao wanaweza wakatoa kile walichonacho kupeleka kwa wachezaji na mwisho wa siku wakaweza kupata matokeo. So tuna imani utaenda kuwa mchezo mgumu, mchezo mzuri, na sisi tuna imani kwa kuwa sisi ni Young Africans tuna ubora, lakini pia tuna malengo ambayo tunatakiwa kuyatimiza kwa msimu huu na hayataweza kutimia bila kuzipata point tatu za kesho.
Hebu tuambie kidogo katika kambi yako inapokaribia hapo inapokuwa siku ya mechi, wachezaji wako wanakuwa ni watu wa namna gani, wanakuwa na mudi gani? Labda ukuta wengine wanasikiza muziki, wanafanya nini? Mtuambie inakuwaje kwanza?
No, ni kawaida kuwa focused na mchezo, lakini kufanya vitu ambavyo havitakutoa kwenye njia ile ambayo unatakiwa uwepo kwa ajili ya kuweza kufikiria na kuwaza mchezo, na ili mwisho wa siku uende uweze kutoa kile ambacho kinategemewa kutoka kwako. So hakuna kitu cha ajabu kinachofanyika, ni always vitu vya kawaida ambavyo vitamfanya mchezaji aweze kufocus na kuhakikisha kwamba anaweza kwenda kudeliver.
Asante sana.
Shukrani.